Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz, ni wakati mwingine tena tunakutana. Leo ninaye yule yule msemaji mkuu wa Konde Gang, manager wa VIP Baba Shop. Nimekuja kupiga naye story hapa kuhusiana na mchongo mzima ambao umekuwa ukitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na swala hili la wasanii matajiri Afrika, Afrika Mashariki na Tanzania. Ninaye moja kati ya brother ambaye mara nyingi huwa anazungumzia mambo ya Harmonize, Konde Gang kwa ujumla, lakini pia industry ya muziki wa Bongo Flava huwa anagusia sana huko. Kwa hiyo leo ninaye manager wa VIP Baba Shop Kigamboni, nizungumze naye kwa upande wake, yeye anaweza akafunguka vipi kwa issue nzima ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Eh bwana bro, inakuwaje mzee wangu?
Eh bwana, mambo vipi?
Fresh.
Mzima wewe?
Poa, mbona unacheka sana? Yaani bado sijaanza lakini unaona kama kuna kicheko.
Hamna, nimefurahia sikukuu vizuri sana. Si unajua? Na tutide kidogo na familia na nikosha pale nikiwa sebuleni. Niambie mwanangu.
Eh bwana, kama kawaida. Lengo kubwa la kuja kwako naona ishi mambo yamekuwa mengi bwana. Tangu interview ya mwisho tulifanya, leo tumekuja kwa mara nyingine tena, lakini mambo yamezidi kuwa mengi. Wanakwambia mjini kumechafuka.
Mambo lazima yawe mengi. Unajua ukiona mambo yanakuwa mengi, kuna mengi yani.
Kuna mengi.
Ukiona sehemu yote kuna mambo mengi, kuna mengi mjomba. Alafu mjomba mengi atoka kusini huko.
Mengi yanatoka kusini.
Mengi atoka huko kusini kwa mwanangu mwenyewe.
Kusini kwa wa Makonde ama kusini?
Konde Gang bwana. Yaani ukisikia kusini ndio Makonde wote tumeandamana mjini hapa. Ukisikia panya ndio wote tuko mjini hapa. Kwa habari ndio hiyo. Kwa hiyo ukisikia panya andaa speaker zako.
Wewe utakuwa niambie hii.
Ukisikia panya andaa speaker zako studio. Ukiziweka vibaya watu tunatafuna afu tunapiga hivi. Niambie.
Utakuwa niambie hizi vurugu zote ambazo sasa hivi tunazisikia mitaani nini? Utakuwa Konde Gang ndo wanafanya mambo haya yatokee.
Sio Konde Gang wanafanya mambo haya yatokee, mziki ndio unawafanisha mafansi, haya mambo lazima yatokee. Kwa sababu Konde yeye anafanya tu. Si ndio bana? Ila huyo huyo Konde unajua na mambo Mungu. Anafanya maisha yake. Sisi ndio tuna jambo letu mjini hapa. Yeah.
Bwana, kumekuwa na maneno kama ambavyo nimeanza mara ya kwanza ni kwamba kumetoka listi ya wasanii matajiri Afrika, lakini tunajua kwamba watu wengi wanadhani kwamba ukizungumzia mmoja kati ya wasanii matajiri Afrika, watu wengi wanadhani kwamba Diamond atakuwa hakosi kwenye ile top 10. Yani lazima atamweka kwenye namba 5, 8 ama ngapi hivi. Lakini list ile baada ya kutoka ikaja kuonekana kama Platnumz hayupo kwenye top 10, lakini pia ikaja kuonekana kwamba ametupwa mbali sana nafasi ya 28 Afrika nzima.
Yeah.
Lakini kwa Afrika Mashariki pia hakuipata namba moja kama ambavyo watu wengi walizania kwamba labda kwa Afrika Mashariki ataipata namba moja, japokuwa amekosa kwa Afrika nzima. Kwa Afrika Mashariki akaja akadondokea nafasi ya 3.
Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki ambao namba moja aliipata Akothee na mwanamuziki mmoja ambaye anaitwa Bobi Wine kutoka pale nchini Uganda. Mzee wangu, unaweza ukaizungumziaje hii? Sababu imekuwa imezua mjadala mengi sana.
Kwanza hiyo tunazungumzia kwanza Afrika Magharibi au tunazungumzia Afrika?
Afrika kwa.
Maana ukizungumzia Afrika Mashariki si hapa tu ambao tunasumbua sasa hivi Makonde, au sio bado? Tunazungumzia Afrika. Yaani ukizungumza Afrika huko ndo aliko wanaume wanajua kuimba muziki duniani. Sawa? Kwa hiyo sisi kuna msanii hapa au kuna msanii hapa anaitwa tajiri. Anataka awe tajiri. Hivi unaelewa neno tajiri? Unaelewa neno maana ya tajiri? Eh? Tajiri mjomba sio maneno. Tajiri sio story. Sawa? Tajiri ni maono ya watu, vitu vinavyoonekana na mali zinazofanya kazi. Sawa? Wewe huwezi kuniambia tajiri. Tajiri hawezi kumiliki pesa ndani. Tajiri hamna hela ndani babu. Sawa? Pesa inazunguka. Tajiri kaekeza. Sawa? Biashara. Au sio bana? Muziki, au sio bana? Vitu tofauti tofauti ambavyo kabla hujatuambia unavyomiliki wewe, sisi tunavifahamu. Sio wewe uniaminishe ninamiliki kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Sisi wenyewe tunaona, ndio tunatakiwa tuongee sisi. Alafu huwezi kufundisha mtandao kazi. Wewe kabla hujaanza kuimba huo mtandao upo na watu wanafanya shughuli zao, wewe nani? Sawa? Yaani kwenye utajiri wewe uwepo. Kwa kipi utajiri upi kwa mfano? Eh? Yaani kwa utajiri upi yani ambazo sisi tunataka tukuweke pale sehemu. Usije ukatudhalilisha bana, kwa utajiri gani uliokuwa nao? Eh? Alafu lala nikwambie kitu mwandishi. Kila siku naongea watu wanafanywa mazuazwa.
Sasa hapo nani? Nani msanii gani huyo?
Yaani kuna baadhi ya mafansi au sio bana wanafanywa wajinga na huyo Diamond.
Diamond ambaye ndo alikuwa namba 28.
Yeah. Hata akiwa namba 30, hizo namba amezikuta, yeye alikuwepo. Huo mtandao anaolaumu yeye, huo mtandao si upo kabla yeye. Ina maana kuna wasanii ambao wanafanya kazi kwenye mtandao ni yeye, au sio bana?
Wametajwa listi ya watu ambao wenye mkwanja mrefu duniani Afrika. Uone kasirika nini? Ungetajwa labda kwa maovu, ungefezeheshwa, ungelalamika. Sasa watu wamepanga namba zao. Bwana huyu anakaa hapa, huyu anakaa hapa. Wewe unakasirika. Kwa hiyo unalazimisha utajiri. Si ndio? Utajiri lazimishi bwana mzee. Hao akina Davido, akina Wizkid, akina Bobi Wine, sijui akina nani, vitu vyao si vinaonekana bwana mzee. Au sio bwana? Au tumfanye, okay, tumzungumzie huyu Wizkid au Davido. Au tumwache Davido na Wizkid. Tumchukue Burna Boy ambaye ameanza muziki juzi tu, anaweza kumfikia huyu. Bana hajakaa akaongea ni tajiri. Sawa? Tunaimba muziki tutakata viuno tu hapa. Majungu yatatufanya tuwepo hapa hapa. Lakini wenzetu wanafanya mziki kwa kusapotiana, wanafanya mziki biashara. Wanafanya mziki, au sio bana, ni kama pato fulani la taifa. Umeelewa? Sio matusi, sio kelele. Ukimchukua bana tukamweka na Platnumz hapo. Alafu unaniambia tajiri. Bana mafanikio yake muda mfupi tu, bana matuzo ya Grammy ya thamani. Au sio bana? Maferrari sijui unaona anamiliki yale. Au sio bana? Yaani kuna vitu fulani hivi ambavyo mtu ukimwambia bana huyu ana hela, mtu anajua kabisa huyu ana pesa. Alafu unataka ukae na Wizkid, Davido. Kile misumari ya moto babu. Yale maisha mengine.
Unahisi ni kwa nini baada ya listi hii kutoka Diamond alidoubt, alikuja kuandika post ambayo ilionekana kwamba kuwa kama ilionekana kama ilimuumiza fulani kuandika post ambayo alionyesha kama kuwa nani kuita fulani ma Forbes list yao kwa haina maana yoyote, yani ni list fulani ambayo ni ya kipumbavu sana, yani haikupaswa yeye kuwa vile kwa sababu ya vitu ambavyo anavyo.
Watafuta kiki tu za albamu zao.
Lakini pia aliwaambia siku nyingine wa mgugo sio kuandika tu kufanya habari ambazo wao hawana uhakika nazo, yani wamtafute vizuri kwenye.
Siku lingine wa mgugo. Yaani watu waingie kwenye PC au kwenye midude yao wamguge mtu ambaye watakuwa wanapoteza muda tuna bando. Wanamgugo mtu mwenye uhakika na kitu ambacho kinafanyika. Sawa bana, hata mimi leo hii, mwenyewe sijui, siwezi kuforce niishi kama wewe unavyoishi, eti kwa sababu wewe tu umefika sehemu fulani. Mimi muda wangu ukishafika nitaishi tu. Umesoma, ndio maana unaambiwa wa nyuma au sio bana, akiambiwa ageuke mbele na kwa kwanza wa kwanza na kwa nyuma. Umesoma sijui. Sasa wewe unaona unataka kuforce mimi niwe kama wewe. Iko kitu ambacho hakiwezekani. Wewe utabaki kuwa wewe, mimi nitabaki kuwa mimi. Kwa hiyo Diamond atabaki kuwa Diamond, kina Wizkid na kina Davido na kina Bobi Wine na kina nani watabaki kuwa wao kama wao. Kwa nini naongea hivi? Kila mmoja ana biashara zake. Kila mmoja na business zake, kila mmoja muziki wake anaupeleka anakokujua yeye. Kila mmoja ana vitu vyake, kila mmoja na business zake. Na business za watu wote hawa wengine hawa sisi tunazipata na tunaziona. Leo ukienda kwa bana ukimuochi tu pale au ukienda kwa Wizkid au Davido upate kelele cha kusema huyu kwa nini amempendelea, kwa nini amemfanya hivi. Vitu vyenyewe vinavyojionyesha, mtu anamiliki mabugatti, maferrari au sio bana, malamborghini sijui, mtu ana jeti ya kutembelea eneo Ulaya anaenda kama ghetto tu au sio bana. Tena anapanda kama alivyokuambia P-Boy msafi, yani anapanda amevaa ndala. Sio mmoja kumamrisha bana atataka kumevaa hivi ah. Yeye anaamka tu asubuhi bana, wewe dereva, leo tunaingia kisiwa hicho. Au sio bana, mshiza anavaa dude lake nini fresh, anakaa na chata anaondoka zake. Yuko peke yake. Sio demu, sio mpenzi wake. Au sio? Mwanaume apige kelele. Mali zake zinaonekana kabisa huyu mwanaume ana hela. Alafu pesa zinaonekana. Umeelewa sijui? Pesa sio mdomo. Pesa sio mdomo na utajiri uzungumzi. Unajizungumza wenyewe automatic.
Lakini Diamond Messi kuna vitu anavimiliki kama media ile, alisema amenunua hoteli hapa karibuni isemekana kwamba ana nyumba karibuni 158 Tanzania hii. Hii haiwezi kweli kumfanya Diamond akae kwenye listi kubwa kama hiyo ya Forbes.
Amekwambia na nyumba 150, sio 150 bana, 126. Si ndio? Ana nyumba 126. Nyumba za kibongobongo hata una nyumba 200 huwezi kuwekwa pale kwa wale wajomba walichokipanga wao jambo lao. Sawa? Alafu kwa nini unakaa mwanaume unasema una nyumba? Eh? Wewe unasema una nyumba? Sema nina jet. Au sio? Sema kwa mwezi mimi na yani akaunti yangu hii hapa inamiliki pesa za kutosha. Wa Nigeria akaunti zao zinaonekana ziko wazi. Yaani mtu anamiliki dola kadhaa, unaona kabisa dola kadhaa. Show yake analipa dola kadhaa, mtu anaenda na jeti. Huyo Davido anaenda kupiga show mna wapi Uingereza, anaenda na jeti. Yule mwanaume ana hela. Hajapanda takataka yoyote. Bana kuna dola kadhaa hapa. Sio kadhaa nataka show zako. Nafasi unayo? Nafasi ninayo. Fresh fresh. Wala aombi tiketi ya ndege, Wala ombe nini, kwa sababu wale wenyewe wale wazungu wanajua kabisa jamaa na chuma chake atatekenya tu dakika mbili yuko hapa. Zinaongezwa sifuri kwa juu kwa juu. Au sio? Wewe unaniambiaje una hela alafu unamiliki kilimo kwanza eti?
Kwa hiyo Diamond hana uwezo wa kununua jet.
Eh?
Uwezo wa kununua Diamond jet hana.
Sio hana uwezo wa kununua jeti, hana hela kununua jeti. Wewe unajua hela? Yes tajiri. Alafu nataka uweko namba moja. Helikopta huna. Jago yule pale yule maja ile namba 2 namba 1. Au sio bana, naimba muziki kipindi kile nenda kununua helikopta na anatembelea yule mwanaume. Mara kachukua ubunge, wala anapiga kelele. Yeye angechukua ubunge hapa ingekuwaje kama yule mwana FA kashachukua ubunge hapa? Sisi tungelala hapa mitandao yote singekuwa kwake. Hadi nyasa na kulima tungeiona, au sio? Kwa hiyo system ya maisha, system ya mfumo wa wale wajomba, ule mfumo ule umeanza kabla huyo Diamond, kabla ya AliKiba, kabla ya HarmoNize, kabla ya wasanii wote tunawasikia sikia sasa hivi hapa. Na wataukuta. Na ukibahatika tutazungumzwa kama hivyo, uwe wa 30, uwe wa 28, umebahatika tu. Kuna chafu zinalilia hata kutajwa tu. Wewe unaanza leo hii unaanza kutupa kiki kwenye albamu yako eti mimi itakiwa na namba 1, namba 2, sijui nini, unaanza kuwafundisha watu kazi.
Kwa hiyo ni kiki ya albamu yake.
Sasa wewe hujui? Ndio maana nimekuambia mataila watafanya kwa mataila. Ila kwa sisi ambao tunajua kabisa ni moja kiki. Sasa alianza na jeti hapa, jeti, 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 nyumba 126, nyumba 126, nyumba 126, au sio bana? Sasa hivi anakuja kwenye nini? Anaanza kuwatukana jamaa wale. Anaanza kuwatoa akili wale jamaa. Kwa hiyo wale jamaa wana akili kuliko yeye uongo. Wale jamaa wanaojua muziki kuliko hata yeye. Hata wanaomsimamia wanajua muziki kama wale wajomba.
Sasa wewe kwa upande wako, labda kwa listi ambayo Diamond amepangwa, kwa upande wako unahisi Diamond yeye alikuwa anastahili kupewa namba ngapi hasa
Anastahili kupanda namba ngapi?
Afrika nzima?
Si ndo amestahili kupanda namba yake namba 28, sasa stahili namba ngapi?
Namba hiyo anakuambia, namba hiyo ndogo.
Ndio kashapewa.
Yeye anataka namba za juu juu hapo.
Yaani sasa unamfundisha Mungu akuue au asikuue. Au sio bana? Hawa wajomba hii ni kazi yao. Wanalipwa mshahara ujue. Wamenyeshwa mvua kwa sababu ya elimu ujue hawa watu hao. Wameacha shughuli zao, familia zao ujue wameziacha baada ya miaka kadhaa wanasomea hiki kitu. Sawa? Leo hii hawezi kukurupuka hata kwambia wewe ndo msanii namba 1 tajiri Afrika. Wakati sio msanii namba 1 tajiri Afrika, una hela. Akose mshahara, akose kazi kwa sababu ya wewe. Kule baba tuongi kama mlivyozoea kuongaonga. Pale haongwi mtu. Na usio? Yaani pale hamna longolongo. Pale kazi ndo inaongea. Mkwanja ndo inaongea, account ndo inaongea. Sio unasema una hela wakati hata cheki yako hatujui ina kiasi gani. Unatuambia umesaini deal, ndio deal lako hiyo, tumeona wapi hizo cheki zako? Hiyo mikataba yako tumeona wapi hizo deal? Eh? Ndio maana wenzetu wa Nigeria wanavyosaini deal kila kitu kinakuwa wazi. Hadi wachezaji wao wanavyosajiliwa huko wapi, sijui wapi Uingereza, sijui Spain, wapi wapi, au sio bana? Yaani ukisainiwa tu bule mkwanja unaambia kabisa huyu jamaa akachukuliwa kwa dola kadhaa na atalipwa kiasi kadhaa, ana posho kadhaa, atapewa kitu kadhaa. Yaani hamna longolongo. Kwani Samatta alivyoenda kibongo bongo hapo ameficha ficha hadi Kongo. Lakini alivyoenda Uingereza tumejua mshahara anaopokea kwa wiki, posho, analala wapi, anaamkia wapi na anakatwa kiasi gani mpaka pesa inayobakia tulikuwa tujui. Maana yake wazungu wanapenda kuweka kitu official. Tofauti na sisi. Hadi na sasa wa Nigeria hawana mambo ya ajabu. Mkataba wao kwamba bana nimesaini mkataba wa dili la bilioni 11, unauona mkataba ule pale. Unauonyesha hivi. Kama wachezaji man of the match, si wanaandika pale. Kagere man of the match. Au sijui nani man of the match. Wanaficha ficha. Vitu viko official, viko wazi, kila mmoja anaona. Wewe unatuambia unamiliki B 11 au umemiliki umesaini deal za bilioni na mabilioni, mikataba iko wapi? Eh?
Tunaambia zile hatuonyeshi kwa maana
Si waongo. Na ukiwa muongo miaka yote utaficha ficha hadi malazi. Ficha mwisho na mwisho wa siku ndo ugonjwa unakufichua. Wewe kwa akili yako, wewe kama wewe. Yaani katika tufanye wasanii watano tu Afrika, wanaume wenye pesa zao utamweka huyu? Au tufanye 10, tufanye 20, yupo? Baba kule hamna skendo. Kule hamna longolongo. Kule mkwanja unaongea. Alafu kule hamna sijui hapo unaponyesha bahasha, hapo unaponyesha ponyesha hiki, kule mambo hayo hamna. Masi kwetu tumeshazoea hapa. Tuzo tuzo tunaanza kugawa hela, mara tunaanza kugawa ongo, umbe yaani hiyo ndo kazi ya wabongo. Sio kazi. Ndio maana Mange Kimambi kila siku anawatoa maana. Anaambia hamna hela. Au sio? Kuna Wakenya hapa wanatuambia live wasanii wa kibongo hawana hela. Uongo. Mara kibao sana wa Kenya wanaongea hapa. Wanamaanisha.
Umaarufu kunuka tu Kingwendu keshaongea kipindi kile. Hamna chochote. Au sio bwana?
Kwa Afrika Mashariki hapa Diamond unamweka namba ngapi? Kwa kwako wewe mwenyewe.
Afrika Mashariki? Afrika Mashariki? So mweka watatu.
Kwa hiyo ndio inamfaa.
So mweka watatu.
Wapo ambao wanasema haiwezekani kwa Afrika Mashariki bwana wa kwanza.
Si ndio wanavyotaka wao. Wajiaminisha kwamba yeye anajua ndo watatu. Na sio? Hii albamu tu. Hii kiki albamu. Hii Konde Gang ni Konde Gang, msilale msiamke, hizi ni kiki na hatuwezi, yani haziwezi kutulaza hizi.
Kibongo bongo bana. Kibongo.
Kazi mwendo wa kazi.
Kwa hizi ni kiko na kwa meza kuwapoteza nyinyi Konde Gang.
Kiki tu na watawapoteza hao hao wasafi wao, sio Konde Gang. Konde Gang unajielewaga wewe. Wewe Konde Gang wamekuwa wajinga wajinga. Wewe mwana HarmoNize ametoka Nigeria kaja Dar es Salaam hapa, si ndio? Au sio? Mjomba kaingia Zanzibar. HarmoNize kaingia?
Kenya.
Mjomba kaingia Zanzibar. Au sio?
Kwa hiyo pishana juu kwa juu yani.
Mjomba kaingia Zanzibar, kaenda kupumzika baada ya kutoka South Africa. Yaani South Africa kulikuwa na joto kule. Kaenda kupata upepo Zanzibar. Na sisi tumetoka Nigeria. Tumeingia zetu 4 2, wanasema 2 2 nini wanasema? Na sisi tumeingia pale. 2 4 4, au sio? Yeah. Wewe umeenda huku na sisi tumeingilia huku. Ndo kazi. Mambo ya wale orodha zao za wenye mkwanja mwingi wenye nini hayakuhusu. Kutoa albamu ndo kazi yako. Mambo kuingilia kazi za watu hazikuhusu. Kwenda Zanzibar ukale bata na familia, hapo kidogo umefanya jambo la maana sikukuu hii. Hayo ndo maisha blaza. Usiwaingilie watu kazi zao. Mjomba hela una. Kwa wenye pesa Afrika hii bado kabisa.
Bado. Lakini jana mastaa wengi sana walikuja kucomment kwenye post ambayo aliposti Diamond ya kuwashambulia Forbes. Alikuwa Didier Drogba, mchezaji alikuwa mchezaji mkubwa sana duniani, alikuwa msanii mkubwa sana Afrika, ambaye ana sifa kubwa. Don Jazzy alikuwepo.
Nisikilize bwana mzee, sawa? Mara ya mwisho hapa tuliona hapa post ya Instagram ya Mr Flavour. Unamjua Mr Flavour? Mwanaume mmoja kwa Nigeria hapa. Ushaona ongea yule mwamba? Ila miezi miwili mitatu nyuma alishakaa kwenye mitandao akaongea, akawa anaomba vyombo vya habari au redio za Nigeria zipige ngoma za DIAMONDPLATNUMZ. Kama mwandishi unaikumbuka kitu? Unajua kwa nini mnyama alikaa akaongea vile? Huyo Mr Flavour. Kwa nini Mr Flavour chizi? Mwendazimu. Kwa nini aombe please vyombo vya habari vya Nigeria zipige ngoma za DIAMONDPLATNUMZ? No, mpaka namtaja Konde. Konde akatoka juzi tu. Konde tulia kidogo nawe basi. Mnaelewa sijui? Kwa nini alifanya vile? Sikiza nikwambie kitu. Haya maisha kuna kupanda na kushuka. Na kama hutaki kukubali kushuka kwenye maisha huwezi kufaulu. Umeelewa? Ndio maana hata nchi ilijengwa na Nyerere, wakaja kina Mwinyi, wakaja kina Mkapa, wakaja kina Magufuli, akina Kikwete, sasa hivi kina Samia. Kila kitu kina nafasi yake. Sawa? Kila kitu. Kwa hiyo Mungu kila kitu anapanga yeye, sio wewe. Ukipanga wewe una force. Na force yako hiyo mwisho wa siku mitandao watu wanatukanana kwa vitu ambavyo unaviongea havina mantiki. Muda mwingine mitandao hii watu wanagombana kwa sababu ya maneno yako wakipuzipuzi unaozungumza. Umesoma? Cool. Wampanga chati zao, wamekuwekea chati ya kwanza Afrika Magharibi mpaka 28. Blaza wamepewa namba 28. Shukuru. Wenzako hata kuandikwa pale kwenye posti pale hawajaandikwa. Shukuru blaza. Afrika Mashariki umepewa watatu. Sijui, shukuru vile vile. Sasa wewe unataka kupewa namba ngapi kwa kituo kile? Au sio? Tuseme tuingie deep hujo kuhusu kituo. Au sio? Ndio maana nimekwambiaje, tajiri vitu vinaonekana. Umeelewa? Sio unaongea. Tukisema tuongee hapa, hata hao wenyewe hata namba 28 hiyo watatoa pale.
Watamtoa.
Wataweka 35 40.
Bado tuzungumzie kidogo kwenye album hizi mbili, sababu inaonekana ni muda ambao HarmoNize anatengeneza album, Diamond anatengeneza album, lakini wote wamepanga kuzitoa hivi karibuni. Unahisi labda mambo yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuzipromote album zao ama vipi?
Narudia tena, Diamond hana hela ya kununua jeti, Diamond hana nyumba 126 Dar es Salaam, Diamond hawezi kufika hata namba 3 Afrika mzima kwa utajiri. Hii Afrika Mashariki namba 3 mimi sijui na kusikia wewe. Umeelewa sijui? Sijui unanielewa? Kilichobaki hapa tufanye kazi. Hizi kazi hizi ndizo wajomba wataweka level zetu tuko namba ngapi?
Sawa? Hadi uchumi kwa nchi unavyopanda. Sawa? Sio rahisi kupiga piga kelele tu au waandishi wa habari au mawaziri, hapana. Marais wetu wanapambana kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Na ukiangalia Tanzania sehemu iliyotoka na sehemu tunaoenda ni vitu viwili tofauti. Tunaona kabisa. Sawa? Hawatumii maneno, hawatumii nguvu kubwa, wanatumia kazi. Sijui unaelewa? Hawatumii maneno, kazi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wewe Diamond, Blaza, Partner, Simba unajiita. Blaza Diamond, fanya kazi bro. Mbona kazi zako mzuri? Mbona kama pesa unayo? Kitu gani unachokitaka kwa watu?
Amesema anataka akutoa albamu ya dunia. Albamu ndio ishangaza dunia hivi karibuni mwaka huu.
Dunia? Yaani yeye ishangaze dunia kwa albamu, yeye ndo akaanza kutoa albamu. Eh? Kafa Michael Jackson hapa kaishangaza dunia, tumeshamsahau. Wewe utakuja kushangaza nini hapa sasa hivi? Eh? Toa kazi kwa nafasi yako ili uishi vizuri wewe na familia yako. Sisi tupo tu mafansi wako. Au sio bwana? Kesho utakuwepo, si hatupo na wewe. Leo upo, hatupo na wewe. Na hadi sisi kesho tupo, hatupo na wewe. Na hadi sisi kesho tupo, hatupo na wewe. Fanya kazi kwa faida yako. Sawa? Mimi uniambie una nyumba 300, sasa kwako. Mimi nusu nini? Au sio bwana? Ila kujipangia wewe uwe msanii tajiri. Huko hapana, huko hatuwezi kukubaliana nako.
Hiyo sio. Unahisi kwa nini wasanii wengine labda kwa sababu juzi kati hapa inaonekana Diamond aliitisha mkono wa Idi bwana pale nyumbani kwao Tandale. Watu wakaongea sana, msaada bwana utangazwe. Kila siku hiyo mwanamuziki mwingine Ommy Dimpoz alikadiriwa kutoa karibuni milioni 20 ngapi, lakini ilionekana kama kimya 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 hivi. Unaweza ukazungumziaje kwanza hivi vitu ambavyo viliendelea kwa wasanii hao wawili Dimpoz na Diamond?
Brother, unavyohoja unavyonioji maswali, hoji swali ambalo hata nikijibu fans wangu atanielewa ninachokizungumza nini. Hapa tunavyozungumza hapa, Ommy Dimpoz yuko wapi? Ommy Dimpoz hapa tunavyozungumza yuko wapi? Siko Maka. Ameenda kufanya nini? Wewe unafikiri Maka kila mmoja anaenda kama chooni? Eh? Ommy Dimpoz kaenda Maka. Mtu ukienda Maka kuiji huwezi kupromo promo vitu. Na hata yule Ommy Dimpoz haja promo yule vile vitu. Ila watu ndo amepromo. Ukienda Maka hutakiwi kupromo kila chochote. Mwanaume ambaye Mwenyezi Mungu anampenda naye anampenda na anamuomba yuko Maka.
Dimpoz.
Dimpoz. Sio kaenda kujiombea yeye, kaja kuliombea hadi taifa, hadi sisi. Alafu nanyambiaje sasa hivi tunamzungumzia mtu ambaye ametoa sijui mkono wa baraka sijui kufanyaje, blaza yeye. Tumemzungumzia Ommy Dimpoz, Ommy Dimpoz yuko Maka, sitaka full, yani sitaki kumkosea bro. Bro yuko Maka bana, na tusitaki kumzungumzia bana, au sio bana? Ametoa misaada, amefanya kimya kimya, hawezi kupromo. Kwa sababu gani? Wewe Ommy Dimpoz ushaona saidia kitu akaanza kupiga kelele. Hivyo Ommy Dimpoz toka alivyoanza kuumwa mpaka alivyopona mpaka sasa hivi ameenda Maka. Eh? Inge kwa mtu mwingine pale ndugu yangu. Eh? Na. Si hadi mtoto tumboni angesikia Ommy Dimpoz kwa sumu. Au hujui swala hilo? Ana mambo hayo. Ndio maana kaenda Maka kuiji vitu vidogo vilivyotokea hapa nyuma, sisi ndio tunavijua, sio yeye hajapromo. Inawezekana hata ile account yake ile amepost watu tu, sio yeye. Ila baada ya watu kupost nenda akapost. Kwa hiyo kila anachokifanya sisi tunaona. Yule kaenda Maka ameposti kwa Maka. Sisi tumeona waandishi tu chwa chwa, jamaa yuko kule. Hey, namna hiyo anatushawishi na sisi tutafute tuende kule.
Namna hiyo.
Sio unatushawishi uko chooni unaoga, utushawishi chooni tuje kufanya nini? Unatushawishi sisi sijui yetu unafanya vitu hivi. Utushawishi vitu kama vya pose kwa pose. Au sio bana? Kaenda Maka kuiji. Na sisi tunatafuta hela huko tukaiji. Anatufundisha maadili mema. Au sio bana? Sio unaanza kutuambia vitu vya ajabu ajabu kila kukicha kwenye media bana, tafadhali bana.
Bwana mfuataji,
Toa kazi bana.
yaani nilikuwa nataka nifunge. Bwana mfuataji wa Top Level TZ, unaweza ukaona vitu ambavyo amezungumza manager wa VIP Baba Shop, mmoja kati ya saluni kubwa sana Kigamboni, kwa vitu ambavyo amezungumza kuhusiana na mchongo mzima vile ambavyo upo mjini. Mzee wangu umezungumza mengi sana,
Tufanye kazi. Hatutaki kupelekwa pelekwa kama ng'ombe, au maisha sasa hivi hamna. Fanya kazi, kazi itajionyesha. Kama una hela, hela itaonekana. Basi. Yeah.
na Watanzania unaambia pia wasidanganywe ama vipi?
Watanzania wote haswa kwa hii nafasi ya mama anayetuongoza. Sawa bana. Tuwe makini sana. Tufanye kazi. Kama anavyoongea bi mkubwa, tufanye kazi. Mambo binafsi tusiyapeleke kwenye mtandao, mambo ya mtandao tusiyapeleke kwenye mambo ya kifamilia. Mambo ya kifamilia tusipeleke kwenye mtandao. Mambo ya matusi, mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kutukanana, hayo mambo yashapitwa na wakati. Weka kazi, Watu wanaona kazi. Mbona Konde Gang? Mbona Harmonize? Katoa ile ngoma kaja Nigeria hapa. Au sio bana? Huko Nigeria sasa kanasumbua huko. Kuna mapati, ukimkuta ameenda redio kuhojiwa, unakuta barabarani mtu, yani tension fulani hivi, security mzuri, unajua zile. Yeah, yani sasa pale kidogo watu wanakufikiria kabisa huyu ni msanii huyu. Hata tukimweka kwenye nafasi fulani hatatufanya tuonekane kwenye nembo fulani. Umeelewa? Na kweli kaenda Nigeria akafanya vitu ambavyo vinaonekana. Yes, yuko na wasanii wakubwa Wanyamwezi ambao hata dunia kesho na kesho kutwa ukitajwa kwa sehemu fulani wanajua kumbe Janja. Basi Janja sio zake tunazielewa, au sio bana? Sio maneno maneno. Ndio maana mambo kama yale pale bwana. Au sio bana? Umeenda South Africa umerudi hapa ndugu yangu, nenda Zanzibar, kama ile albamu yako kula bata kidogo, rudi mjini hapa, toa albamu, maisha.